Huku cheche za maneno baina ya viongozi nchini zikizidi kutokota kuhusu suala la kuwabandua makamishna wanne wa IEBC waliotofautiana na mwenyekiti wa IEBC kuhusu matokeo ya uchaguzi wa urais, kinara wa Azimio Raila Odinga bado yuko katika harakati za kuwatetea makamishna hao.
This regime, which came into power through the rigging of the elections, is now hell-bent in trying to send home the commissioners who stood firm on the platform of the truth. And we have said that this is not going to be acceptable. The people of Kenya will not accept it because it is now known worldwide that these people lost elections badly and that they told these elections.
Odinga aliyezungumza baada ya mankuli na wenyeji wa kaunti ya Kisumu anasema muungano huo umeandaa vikao vya kushurutisha serikali ya Rais Ruto kusitisha jitihada za kuwabandua wanne hao, Juliana Cherera, Irene Masit, Francis Wanderi na Justus Nyang'aya katika nyadhifa wanazohudumu. Mkutano huo ukitarajiwa kuanza rasmi Jumatano hii katika eneo la Kamkunji jijini Nairobi, na mikutano hiyo ya hadhara ikitarajiwa kufikishwa maeneo tofauti nchini.
We will begin in Nairobi on Wednesday. We will have a meeting with the people of Nairobi at Kamkunji grounds to ask them if they accept that these commissioners should go home. We will then do the same thing in Mombasa. We'll do the same thing in Nakuru. We'll do the same thing in Kisumu. Do the same thing in Kakamega. Because an independent electoral commission is the referee. It cannot be appointed by a player.
Kinara wa Azimio anaashiria kuwa azma ya serikali ya Kenya Kwanza ni kuweka makamishna ambao wataegemea katika upande wao ifikapo uchaguzi wa mwaka wa 2027.
We cannot accept that on top of that they will add insult to injury by sending away these other commissioners and then imposing on Kenyans a user-friendly commission to them. This is not acceptable. And therefore we have said we are going to consult widely with the people of Kenya.
Bali na jitihada za kuwatimua makamishna, mswada wa kubadili wale wanaoshughulikia katika shughuli ya kuwateua makamishna hao tayari uko bungeni, huku jukumu kubwa la uteuzi likiwachia upande wa urais iwapo mswada huo utafua dafu.
So we will not allow the Kenya Kwisha regime to impose a commission on the people of Kenya. That is not acceptable.
Aidha, Odinga analalama kuhusu gharama ya maisha ambayo imezidi kupanda juu na kudai serikali inajishughulisha na masuala ya uchaguzi wa mwaka wa 2027 badala ya kushughulikia yaliyo muhimu kwa mwananchi.
Basic price of basic commodities like food is very high. Energy is also pretty high. Fuel is very, very high, the cost. So the people are suffering. And some of those palliative measures which had been introduced by the previous government, like Kazi Mtaani, which we had said was going to be continued, have all been stopped.
Kulingana na Odinga, serikali ya Ruto imekataa kutimiza ahadi walizotoa kwa Wakenya wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu wa Agosti 9.
There's also a disappointment about non-implementation of promises which had been made during the campaign period. Things like fund for the youth, which was supposed to be interest-free. They were being told it's now going to be charging interest. And the help to the disabled, to the mamas, mamambogas and so on, is also not forthcoming. What is being seen here is promises on top of promises on top of promises, which is disappointing.
Martin Opio, K24 TV, Nairobi.
Nosingo ni jopiny ni ka gidonjo ni moko ne giwacho.